Dakika 9 baada ya saa 2 kamili za asubuhi. Bado tupo mpaka saa 3 kamili, safari hii inaendelea. Mimi naitwa Exaudi Mtei na tupo hapa na rafiki yetu Elizabeth Bartholomeo. Ndio hivyo jina lako eh?
Ndio.
Bana, karibu sana, tuendelee kuwepo hapa mpaka muda ambapo tutamaliza, lakini nipo na Samson Case na Kisa Daniel pia yupo hapa.
Naam.
Tunazungumza na mwanafunzi bora wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambaye tunapiga naye story tuweze kufahamu pia, huenda watu wakajifunza kwenye njia zake anazopita.
Tukajifunza jambo.
Mwanafunzi anasikiliza anasema, jamani, sasa yeye alifanyaje?
Mbona nilifanya hivi hivi?
Mbona mimi nikikesha usiku sifanikiwi?
Kuna kitu cha ziada.
Yote utapata hapa. Namba ya ujumbe mfupi pia unaweza ukauliza swali lolote ni 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Lakini pia kumbuka kwenye mitandao ya kijamii kule tumekuwekea eneo ambalo pia unaweza ukatoa swali lako lolote kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa. Tupo na Eliza bana. Karibu sana, tuendelee na tulikuwa tukizungumza kuhusiana na unayoyafanya ili kufanikiwa. Una starehe yoyote?
Yes.
Starehe yako ambayo unasema sasa hii mimi ndio nikiwa chuo hii ndo nafanya, achana masomo.
Ndio, napenda ku watch movies, kutembea, kwenda mahali tulivu, baharini, kutulia. Mambo napendelea.
Wewe zile usiku usiku utoki zile.
Eh?
Ile usiku usiku utoki zile.
Ah, and night club.
Uendi night club, uendi wapi vile huko.
Ah. Tulieni tujue tulipokosea, eh?
Ah,
Uende viwanja, sio vitu vyako.
sipendelei kwa sana.
Okay, ilikuwa best.
Unadhani wanafunzi, wewe una wanafunzi wengine ambao pia wame either wengine wamefanya vizuri, wengine sio sana kama wewe. Unadhani wanafunzi wa chuo waga mtaani wanalaumiwa sana, wanapenda sana starehe. Wanafunzi wa chuo wakishafika chuo wanajisahau. Wanakuwa yani, nini kinawakosesha? Wanakosea wapi wakiwa chuo? Wanafunzi wengi ambao wanalaumiwa kwamba wakifika chuo kuna matokeo yanashuka.
Well, siwezi nikalaumu kwamba ni kwa sababu ya kwenda kwenye starehe ndo maana watu wanafeli, au ni wewe mtu mwenyewe kujielewa na kujua kujipangia ratiba yako vizuri. Yani nadhani the main thing hapa ni wewe kupanga ratiba yako tu vizuri, ujue kwamba umekuja chuoni ni kusoma. Kwa yani hata kama ukisema kwamba utoke, ila wewe unajiwekea muda wako wa kusoma. Yani wewe uwe na muda wako specific, unajua kwamba mimi muda huu kila siku at least wewe unasoma kidogo. Yani sio kwamba wewe unasoma yani mpaka uache kula, hapana. Yani kila kitu kina muda wake. Kama ni muda wa kusoma usome, ukimaliza kama ni unapumzika upumzike. Maana ukisoma tu siku nzima, yani afya nayo inabidi uzingatie na afya yako. Kwa hiyo kila kitu ukipangie muda wake.
Hapa nilikuwa nacheka ninapomwangalia Mtei. Kuna ile jamii hapo watakuwa wananiunga mkono tuliosema chuo ni bata.
Kwamba
Hivyo nao ulikuwa unaamini hivyo eh?
Nini?
Chuo ni kula bata.
kabla hujaanza chuo, kwa naamini kwamba chuo ni
Chuo ni bata tu.
Ukiwa nje kabla ya kwenda unaambiwa mambo mengi. Kwa ni bora tu wewe uende ukajionee mwenyewe chuo kikoje kuliko kuingia na notions za watu wengine waliopita. Mtu anaweza akaja akakwambia chuo ni kirahisi, ukaingia ukaona ni kigumu. Mtu anaweza kukwambia chuo ni kigumu, ukaingia ukaona ni kirahisi. Mtu anaweza kukwambia chuo ni bata, ukaingia ukaona hamna bata. Kwa hiyo yani ni bora wewe uingie na nia yako mwenyewe, unaenda kufanya nini, ndio na chuo itakuendea vizuri.
Eliza, chuo kwako ilikuwa bata sio bata?
Chuo ilikuwa tu vizuri, ilikuwa tu kawaida. Yaani siwezi nikasema kwamba ilikuwa ni bata au haikuwa ni bata. Yaani ilikuwa tu ni kawaida.
Okay.
Ndio.
Basi sasa swali jingine nilikuwa nazungumza pale na Eliza ni mtu akisha kuwa best student. Ehe, alafu nikaa na maswali mengi na naamini pia na Watanzania pia wanatamani kufahamu kuhusu hili. Mapokeo ya ndani ukishakuwa best student ni nini na nini ambacho unakitegemea sasa kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye serikali na vitu vingine kama hivyo?
Kwanza kabisa kuwa best student, kutangazwa pale mbele, unapata recognition kubwa sana. Maana kama mimi naamini kwamba East Africa kabla ya hapa mlikuwa hamnijui,
Sure.
Kweli tumekutafuta.
ila kutangazwa pale kumenipa recognition kubwa sana. Yaani watu wengi wameni. Kwa hiyo naamini kwamba ile kutangazwa tu imenipa opportunity kubwa sana. Maana unakuta kuna sehemu zingine huko wameniona wakaamini uwezo wangu, wakanipa hiyo opportunity. Kwa I think hiyo kutaani kuwa recognized pale it's also itachangia kiukubwa katika mafanikio yangu ya mbele na safari yangu ya mbele.
Nimemuuliza hili kwa sababu tumesha pia kufanya mjadala hapa kuwatafuta ma-TO.
Tanzania wani waga wanaishiaga wapi?
Wanaishia wapi?
Wanakuwa wanafunzi best, anakuwa ameongoza kitaifa, afu baadaye tukikaa kabisa kabisa tuwatafute,
Umuone kwenye ubesti mwingine huko anakoelekea kwenda.
hatumkuti yule best kwamba yule best sasa na hizi na hii ndio leo ndio Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Yule best student wa 2002 ndio mfanyakazi bora wizara ya fulani.
Best student wa 2002 huyu hapa ndo mfanyakazi bora huyu hapa. Hatumkuti tena.
Kuna kitu unahisi labda kuna gap hapa kwenye kuwa link hawa best, kwa sababu mimi mawazo yangu binafsi nafikiri mtu mpaka akawa best maana yake amefanya kitu cha ziada. Pengine tunafurahi kwa sababu wana recognize, lakini hamuoni kwamba kuna kitu pengine serikali inaweza kufanya zaidi kuweka utofauti wenu kwa lengo moja, kwamba nikimwambia leo mdogo wangu unatakiwa kuwa kama Eliza, yani aone nikiwa kama Eliza itakuwa hii na hilo.
Kulinda huo progress yake.
Unadhani kuna cha kufanya hapo?
Kwa kweli mimi sio kwamba nishawahi kuwa best student, hii ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ndo tumetangazwa jana, juzi.
Juzi.
Kwa hiyo sina, yani sijui ni system gani huwa inatokea after, baada ya kutangazwa nini kinatokea mbele. Huenda kuna kuwaga kuna procedures zinatokea huko mbeleni. Kwa hiyo siwezi nika comment sana kwa what serikali isifanyaje au chuo kifanyaje, kwa sababu sijajua huwaga wanafanya nini. Kwa hiyo siwezi nikawakomentia wafanye kitu gani sasa hivi kuongeza recognition.
Hizi siku mbili tatu umetangazwa toka juzi, familia, marafiki, sasa hivi wanaongea nini na wewe? Yaani wameshabadilisha nini vichwani mwao, wanakuonaje sasa hivi?
Wamenifurahia sana obviously, kwa sababu ufaulu wangu sio kwamba ni wa kwangu peke yangu, ni wa kwangu mimi na marafiki zangu nilosoma nao, ndugu zangu.
Ndio.
Yani kwa wanafurahi sana kwa sababu yani nimekuwa pamoja nao safari yangu nzima ya chuo. Kwa hiyo obviously wananifurahia mimi hapa na success yangu, maana success yangu ni ya kwetu sote. Kwa hiyo wananifurahia sana, hawaamini, wengine wanaamini nini.
Namalizia hili mjomba. Sasa tutakuja kuning'oa meno. Eliza, mtazamo, tupo kwenye dunia ambayo sio Tanzania, ni dunia ambayo tuna struggle kupata ajira. Mtazamo wako ni upi kuhusu ajira? Unaamini nini kwenye ajira?
Well, mimi naamini hata kama mtu ndio mtu unataka kujiajiri, inabidi yani tupatiwe chance ya kupata ajira huko sokoni, huko duniani, maana hata kama mtu unataka kujiajiri inabidi uwe na mtaji kidogo. Ambapo kama mtu umemaliza, umegraduate, sidhani kama kuna mabenki ambayo yanatoa mikopo ya mtu kuanza biashara, inakuwa ni ngumu.
Sure.
Na pia kwa mtu inabidi aajiri, yani mtu uweze kupata chance kidogo ya kufanya kazi hata miaka miwili, hata uweze ukapata kitu, uweze ukasema kwamba hii hela sasa nilokipata hapa itanisaidia mimi hapa kuanza kazi yangu fulani, nataka mtaji niweze nikaanzisha labda biashara ya kuku, biashara ya juisi, biashara yoyote utakayotaka kuanza.
Sure.
Kwa hiyo I believe na graduates ni wengi sana, tukipata opportunity hata ya kupata kazi, ajira huko mtaani, watu watuone sisi hapa tuliomaliza tunahitaji bado ajira. Kwa hiyo watupatie chance ya
Na natamani hii umeizungumza general, natamani wewe personal, makampuni yanakutazama na serikali na watu, unatamani kuajiriwa au kujiajiri
kwa sasa.
kwa sasa?
Okay, kwa sasa mimi hapa nimeajiriwa kwenye kampuni moja. Kwa hiyo yeah.
Tayari
Okay, kumbe tayari. Okay. Na mwito uliita baada ya kuona kuwa bora au baada ya kuwa bora?
Ilikuwa ni
kabla.
kabla ya kuwa bora.
Ukiwa best student au struggle. Safi, shaelewa.
Toka mwanzo ulikuwa mstari.
Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naenda huko huko kwamba nadharia kwamba kuna ile elimu ya darasani na hiyo chance ulipata ulipokwenda field au research ilikuwa ni nini?
Unaanza kuona mateso yako yalipoanzia.
Yani chance ilitokea vipi? Yani sasa hivi ilikuwaje?
Kuajiriwa ukiwa chuo. Kuna mtu ana ajira kamaliza chuo miaka 10, wewe uko chuo unashaajiriwa.
Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu? Au ni nini ambacho ulifanya cha ziada mpaka kampuni ikaona yes, tuwekeze hapa? Na sasa hivi sasa wanashuhudia kwamba ni kweli tulichoamini kwamba huyu yuko bora ametangazwa sasa na chuo husika ambacho anakisoma.
Nadhani ni watu kuwa wanafuatilia sana, ni maana sio kwamba ni kampuni ilinitafuta, ila ni kuna makampuni ambayo yanatoaga employment opportunities kwa graduates. Kwa hiyo ni watu kuwa wanafuatilia makampuni mbalimbali, unafuatilia kama unataka kufanya kazi for instance East Africa Radio, huwa unafuatilia kwenye website yao, wanaweza wakatoa kazi kabla huja graduate. Kwa hiyo unafuatilia, una apply, unapitia hizo interview process.
Mimi nimewaambia hawa hawa.
Alafu naishia kupata.
Hawa hawa.
Kwa hiyo Eliza, ulipata ajira ukiwa bado unasoma au bado vile wakati unasubiria ku graduate? Jamani, sasa mtaniua, sawa?
Sasa nikufanyeje kisa?
Kuna vita kali. Tangu niwe best humu ndani. Ulipata ajira ukiwa bado chuo au ulivyomaliza wakati unasubiri hii graduation?
Application process ilianza wakati nipo bado chuo, ndio, ila ajira kama ajira nikuja kuipata nilivyomaliza mitihani yangu.
Okay.
Ila application nzima process, maana ukiwa bado chuo mwaka wako wa mwisho uanze kufuatilia fuatilia huko, ajira zipo zingani, ni wewe tu kufuatilia na kutia juhudi, kujiandaa vizuri na interviews unapata.
Umesikia hiyo? Chukua hiyo kutoka kwa Eliza, ajira.
Zipo. Anaikataa.
Ichukua ondoka nayo. Yaani hiyo ajira zipo, sikapata.
Ni kweli ajira zipo.
Zipo.
Kwenye maisha ya wanafunzi chuo, hususan watoto wa kike kama nyie, moja ya changamoto kubwa ni mapenzi.
Yuko wapi?
Watu wanalaumu sana kwamba wasichana wakifika chuo, ndiko wanakotafutia wachumba, ndiko wanatafutia wewe umeweka kwenye lugha ngumu.
Wanadanga. Wewe ndio unataka kufanya mambo magumu.
Nataka nijue wewe umerukaje hiyo mitego? Umefikaje hapo kwa kuruka? Ulipata mpenzi chuo?
Ni wewe tu kuweka priorities zako vizuri.
Okay.
Ndio, ni wewe kuwa na marafiki wazuri, marafiki wanaokujali, unajua ukiwa na marafiki nzuri, kampani yako ikiwa ni nzuri, maisha tu yanakuwa marahisi.
Ndio.
Ile changamoto umekutana nazo hizo?
Changamoto zipo, ndio.
Mbona kama umestaki? Nilitaka nijue kitu kimoja kutoka kwako.
Swala ya kimkakati.
Juzi tulikuwa tunaongelea masuala ya lishe na udumavu. Tulikuwa tunaongelea masuala ya lishe na udumavu kutokana na familia zilivyo. Umetokea kwenye familia ipi? Labda lishe ya kule ndio inaweza kuwa imesababisha. Sababu saa nyingine unakuta sisi
Hiyo nimedumaa vipi?
Tujue kisa kadumaa wajadumaa.
Yaani ni mazingira yapi umetokea?
Nataka fahamu historia ya familia yako toka mwanzo. Ni watu ambao
Sababu mtu anaweza akasema huyu wao wanafanikiwa sababu maisha safi. Hao wanafanikiwa.
wana hiyo kwamba sasa mdogo kaka dada yako pia ni best student mwaka 2000 na ngapi huko baba, au
Wewe una baba.
Kuna vitu vya kurithi.
hamna historia hiyo kwenye familia yenu?
Familia yetu ni familia ya kawaida sana, familia ya Kitanzania. Mimi ni Mtanzania halisi, kwa familia yetu ni familia ya kawaida sana, ni kama Watanzania wengine, yani familia ya kawaida.
Kawaida huku unazungumzia sababu unajua tuna madaraja, kuna kiwango cha chini, cha kati, cha juu.
Au matajiri?
Yaani umekulia kwanza pia umekulia katika mikoa hii.
Ngoja nimsaidie hii afa yaani nirahisishie kwa makusudi ili likae vizuri. If you will be comfortable kwenye hili.
Kujibu.
Yes, thank you.
Usipokuwa kusema kusema siwezi kujibu.
Kama utakuwa comfortable kwenye hili Eliza, hapa Tanzania tupo watoto ambao tuna kwenye kutafuta chuo huwa tuna struggle hata kupata ada. Yes. Lakini wapo ambao wanapata ada wanasoma. Alafu wapo ambao wana uhakika wa ada. Haya, katika haya matatu karibu.
Okay, kwa mimi hapa kwa chuo
Wako walifanya kuwa gumu sana.
kikuu nilipata bahati ya kupata scholarship ya merit scholarship. Chuo, kwa sababu nilipata matokeo mazuri kidato cha sita, scholarship zikatoka, ni kuapply, maana usipo apply hupati.
Upati.
Kwa hiyo ni wewe una apply, ukiapply nikabahatika mimi pamoja na wenzangu tulikuwa 50, tukapata hiyo scholarship. Chuo kikatusomesha kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu.
Ulitoka kwenye shule za Kidumu na Fagio chini?
Okay.
Nini?
Kwenye msingi ulitoka kwenye shule za Kidumu na Fagio?
Nimesoma shule. Hapana.
Wow, amesoma English medium.
Unaona? Yaani kwamba nilichokuwa nataka ni kwamba huyu mtu alianza kujengwa kwenye shule zipi?
Ah, basi.
Ngazi ameanzia wapi? Sawa.
Ushazielewa hizo ngazi.
Nimeona jumbe zenu nyingi sana, lakini miongoni mwa ujumbe ambao nimeuona anasema anaitwa Mayunga Shija kutoka Singida. Anasema napenda lifestyle ya huyo mdada. Je, naweza kuongea naye anishauri kwa sababu natarajia kuanza first year wiki ijayo. Sasa kabla hujaongea naye, ongea na watu wote wanaoanza mwaka wa kwanza. Waendeje chuo?
Makontena mapya.
Ndio wanaanza wiki ijayo. Yaani aende kama Kisa ama aende kama wewe.
Waende kama kisa au waendeje?
Mimi nawashauri waende wakiwa, yani wajue kwamba chuo kuna challenges. Chuo sio kwamba ni kirahisi wala chuo sio kigumu, na hamna kozi rahisi chuoni.
Ndio.
Kila kozi inahitaji utie mkazo, utie nguvu. Maana kungekuwa kuna kozi rahisi, watu wangekuwa na GPA za 5 huko.
Sure.
Ila kozi sio, hamna kozi rahisi chuo. Kwa hiyo ni wewe tu ukifika chuo uwe na determination, uwe na juhudi zako, uweke juhudi, ujue kwamba umeenda pale kusoma, ufanye vitu vyote, ule, yani uenjoy, ila pia priority yako iwe ni kusoma. Uwe unajua kabisa kwamba nimekuja kwa ajili ya kusoma na nikifanya vizuri, nikitia juhudi zangu utafanikiwa, na kumweka Mungu mbele.
Nitafanikiwa.
Mungu ni wa kwanza, usali kwa Mungu wako.
Kweli.
Maana Mungu, bila Mungu yani hamna kitakacho kwenda.
Amina.
Naitwa Onesmo wa Mbeya, ningependa kujua Elizabeth ufaulu wake wa form 4 ulikuwaje?
Mimi form 4 nilifaulu vizuri, nilifaulu yani vizuri, nilipata division 1. Ndio, 1 ya 12.
Ila ukuwa best.
Ya sikuwa best.
Division 1 sijaipata. Yaani hivi kuna hivi ni wapi huwa napata?
Kila mahali haupo
Yaani najitahidi kuitafuta sipati.
Kwamba ni nini wewe unapata kwenye maisha?
Maisha sielewi.
Sawa bwana, bado tupo na Elizabeth Bartholomeo, ni mwanafunzi bora wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Kweli.
Tutapiga piga naye story aweze kutusaidia, anatufungua fungua kwamba historia na nini, watu waishije, wanafunzi wanamsikiliza, wanafunzi wanatamani kumsikia pia kwamba nini ambacho.
Mbongo.
Jumbe pia nimeziona nyingi. Huyu anasema naitwa Stone kutoka Mbeya, na kumalizia akiwa chuo ilikuwa hili swali nishauliza. Nauliza akiwa chuo alijihusisha na mahusiano? Hii nishauliza.
Hajaandika ya. Na ndio ulikuwa unataka.
Nishauliza hili. Sio kujihusisha kabisa eh?
Uwe tuna marafiki wazuri.
Umeweka kimkakati.
Safi.
Safi kabisa.
Huwa tuna struggle kwenye jamii zetu, ndoto zetu kuto kutimia kwa sababu ya mazingira, matakwa ya wazazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa tafsiri kwamba ukiwa mdogo unaweza ukataka kuwa pilot, lakini ukikua kidogo ukagundua hapana, pilot au uko kwenye njia yako, ukabadilisha na baadaye ukajikuta pengine umekuwa bodaboda, lakini uliota kuwa pilot. Ndoto yako hasa ulitaka kuwa nani?
Okay, mimi hapa nilivyokuwa mdogo nilikuwa naona wazazi wangu yani ajira zao. Nilikuwa ninapendelea kuwa mamangu alikuwa ni mwalimu, kwa nilikuwa napendelea kuwa mwalimu kama mamangu.
Ndoto yako ya kuwa mwalimu iliishaje?
Walimu unajua sio lazima uende darasani ukafundishe. Kwa hiyo hata ukiwa na wenzako kuwaelezea, hiyo ni kufundisha. Yaani kama mimi sijui kitu kukuelezea kitu hapo nimekufundisha. Kwa hiyo walimu sio lazima uwe, maana hata kama mama ni mwalimu, wewe hapo ni mwalimu pia umenielezea kitu fulani. Kwa hiyo bado inaendelea, yani bado naweza nikatumia opportunity yangu kokote nitakapokuwa nikimuelezea, yani kumuelezea mtu kitu, kufundisha sio lazima uwe darasani, uwe na kalamu, choki.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Eliza kuna siku ata pengine anaendelea au ataendeleza ile ndoto yake ya kuwa mwalimu, right?
Mungu akipenda.
Kwenye safari yako ya elimu, wazazi wana mchango gani kwenye kukushauri kubadilisha hiki, usisome hiki, soma hiki? Wazazi unawashirikisha kwenye kila kitu ama wanasikiliza sana kichwa chako?
Wazazi wangu nawashirikisha kwenye kila hatua ambayo nataka kuifanya. Maana kusema kwamba useme, yani maana wao wanauzoea zaidi, wana miaka mingi, kwa wanajua vitu hivi ambavyo viko duniani.
Uzoefu.
Wanaweza kujua labda sasa hivi kuna uhitaji wa hiki, kwani kwa hiyo nawashirikisha wazazi wangu kwenye kila hatua. Wananisikiliza maoni yangu, wananisikiliza mahitaji yangu, na pia wanani advise, wananishauri labda hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Kwa hiyo tunashirikiana mimi na wazazi wangu. Yaani sitengenezi chani, sisemi mimi kwamba mimi nataka kuwa hiki na wao kusema sawa, au labda wao wananiambia kuwa hivi na mimi ninakuwa hivyo. Hapana, tunashirikishana, tunaongea, tuna come up with the best solution, alafu mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Safi. Hiyo nimeelewa.
Unaniangalia nini?
Nafikiria nilivyokuwa, maamuzi yangu yalivyokuwa, kila nikifanya na yaachia nafanya afu na baadaye najilaumu mwenyewe.
Kwa kuwa na ulikuwa unaachua uamue mwenyewe.
Nilikuwa sijui.
Alafu unaamua. Alafu kwani niliamua?
Sema huyu ni nani?
Kuna wa kumlaumu.
Sawa bwana, ushindi wa juzi umekubalisha chochote kwenye mipango yako ya mbeleni? Yaani umekuja kugundua kumbe nina hiki, ngoja niende huko. Au upo kwenye ile right yako ile ulikuwa unaenda nayo?
Au simu pengine zimeita mpya.
Au simu zimeita mpya, wanasikiliza kumbe wewe una hiki, njoo huko.
Njoo, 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 njoo.
Bado mi naona nipo kwenye right, yani track yangu hiyo hiyo.
Pale pale ulipokuwa umepangilia.
Maana kusema kwamba umepata huu ushindi ndio ubadilishe mambo yako, hapana. Inabidi tu uende uwe systematic, uwe consistent na mambo yako. Kama unataka kuwa hivi ubaki hiyo in your track.
Yaani akili yako wewe sasa, niwaambie wasikilizaji sasa, mimi mtaalamu wa saikolojia, ungekuwa wewe ndo huyu huu maarufu ungeutumia kwa msanii. Yaani
Bongo Movie ziko wapi?
Tayari.
ungetumia sasa hivi kwamba yule msanii best student aingia kwenye
Kwisha.
Ay, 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 sawa bana.
filamu. Tupe taarifa za sabuni mzee.
Bwana wewe, jana nimetoka hapa kazini, nimefika mtaani, kuta mtu anaimba bafuni.
Kweli.
Anaimba bafuni, alafu bafu yenyewe halina paa. Umeona? Kwa hiyo sauti kama inasambaa mtaani. Nikasema ndio akaongea hapa dada hapa Elizabeth.
Kipaji.
Anasema ehe, kipaji lakini pia kuchangamkia fursa zinavyotangazwa. Wewe kama imetokea scholarship, wewe jirushe. Unatumia simu sio unamalizia tu sijui kwenye mtandao gani huko una streamika sijui, hapana, jirushe. Hakuna mtu ambaye anajua. Hakuna mtu ambaye anajua kuhusu wewe isipokuwa kama wewe hutojitambulisha kwa jamii.
Bana, kweli.
Jirushe. Hilo ndio tobo la kutobokea. Sasa mimi ninachokuambia ni kwamba sisi tuna mchongo kutoka Planet Bongo ambao ni mchongo unaoendeshwa na kipindi cha Planet
Mama mia njoo nimchukue huyo.
Bana.
Bongo, mchakato wa kumsaka mtu mwenye kipaji cha utangazaji kupitia Planet Bongo Show ya East Africa Radio kuanzia sasa mpaka Oktoba 27.
Zabuni ile. Ehe. Novemba. Kuanzia Oktoba mpaka Novemba, si ndio? Mpaka Oktoba 27.
Kuanzia sasa mpaka Oktoba 27.
Kesho kutwa. Kwa hiyo changamkia, muda unaenda.
Ehe. Nataka kunipitisha
Muda unaenda, nimegundua. Kwa nahisi bado muda.
hii kama scholarship sasa kwako.
Na wanangu ambao kila siku wananiuliza, naambia tuma, wananiuliza, siku zinaenda.
Siku zinakimbia kweli kweli. Sasa hii ni fursa kwa wewe kijana ambaye unataka kushiriki na kuonyesha kipaji chako, na pia ni fursa kwa wewe mfanyabiashara ndogo au kubwa kutangaza biashara yako kutokana na package maalum yenye punguzo la kutosha kutoka hapa East Africa Radio kupitia kipindi cha Planet Bongo kinachoruka saa 7 mchana mpaka saa 10 kamili za jioni. Sasa unafanyeje wewe mshiriki?
Ndio.
Kigezo kwanza uwe ni mwanamke au mwanaume Mtanzania mwenye miaka 18 hadi 30.
Ndio. Sawa.
Uwe unajihusisha na masuala mazima ya tasnia ya habari na utangazaji.
Ehe.
Ehe, iwe ni kipaji, uzoefu wowote kwenye tasnia nzima ya utangazaji. Lakini pia uwe una haiba, personality ya kwako mwenyewe.
Ndio.
Usiigize. Sijui kamuigiza Eliza, sijui amesomea masuala mazima ya mambo ya insurance na nini, ukasema hapana, sisi tunataka uwe na kivyako vyako. Ili tukijua kwamba tunakutenganishaje wewe na Kisa, tunajua kabisa huyu ni Kisa, huyu ni Visa.
Ndio.
Ehe. Sasa kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe unapenda kufuatilia mitandao ya kijamii. Ehe, na pia unapenda kujihusisha na sanaa, tasnia ya burudani ya Tanzania, hususan masuala mazima ya Bongo Flava. Lakini kikubwa, usiwe mwenye ajira ya kudumu popote nje au ndani ya East Africa Limited, na uwe una uhakika kubaki Tanzania angalau kwa mwaka mmoja kutoka sasa. Lakini la msingi, uwe na uwezo wa kufanya kazi na teamwork.
Ndio.
Ehe.
Unaamka unanuna.
Wewe unanunia watu sijui na nini?
Sio unaamka unajikuta mwenyewe tu.
Hapana. Hapo usimia kununa. Unajua kuna mtu anaweza akaamka saa zote zadhani kwamba ameweka mswaki mdomoni.
Kuna mtu anakuja kazini, yeye kazi zake ni yeye peke yake. Sasa wewe sikiliza, hii kampuni sio yako. Usingekaa mwenyewe nyumbani ufanye.
Kisha niongelee jirani yako.
Njoo tuzungumze.
Au kwamba dawa za meno zenyewe zimepanda bei, unakaa na utanuka.
Ehe.
Okay, tuma sauti yako ya kapela isiyo na background yoyote ya muziki, isiyozidi dakika 3, na utaituma kupitia email ya planetbongo@eastafricaradio.com.
Sawa. Sawa.
Hapo utakuwa umetisha zaidi na itakuwa ndo tobo la wewe kutobokea.
Utakuwa umetoboa bana.
Jirushe.
Ninyoshe mjomba.
Sawa.
Niwekee hii sasa ni hisani kwa sababu ile inang'oa meno hiyo.
Sawa.
Mimi sitaki shagi sasa hivi.
Sawa, wakati huo Abdalla kutoka Seruki mkoa wa Tanga anasema ulijua utakuwa namba moja, umeshajibu. Ulisema ukuwa na plani, ukuwa au kuwa yani haikuwa unaitafuta, imekuja.
Wala. Alikuwa lengo lake.
Abdalla bwana huyo alisema alikuwa haitafuti, yani ilikuja tu. Sasa ukitafuta ndo haija.
Wewe unaitafuta.
Ukitafuta ile haiji.
Nikwambie bwana, taarifa njema. Wakati tunazungumza na Eliza hapa nilikuwa nawaza kwamba pengine wako ma best student wengine wa kike ndoto zao zimeshindwa tu kutimia. Walitamani kuwa bora, walitamani kugraduate kama ambavyo Eliza na wengine wengi wamegraduate, lakini ndoto zao kwa bahati mbaya zimeshindwa kutimia tu kwa sababu walikosa taulo za kike. Mbaya hiyo inaumiza sana. Nikwambie sasa, sisi kupitia kampeni yetu ya Namthamini East Africa TV na East Africa Radio tuna lengo la kuhakikisha kwamba kina Eliza wanakuwa wengi nchini Tanzania. Yaani kwamba watoto wa kike mabest shuleni kwenye matokeo, tunatamani ingewezekana wao wanakutana tu pale wamekuwa mabest best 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 wengi.
Ndio.
Na hii ni kwa kumuondolea changamoto mtoto wa kike ambazo anakutana nazo. Kwa bahati mbaya kuna watoto wanakosa vipindi siku 3, siku 4, siku 5, 6 mpaka 7 eti tu kwa sababu wamekosa taulo za kike, pedi. Zinawakwamisha, anashindwa kwenda darasani, ataendaje, ajichafue, awe uncomfortable, achekwe, adharauliwe.
Kachekwe.
Kwa mtu anaona tulia, ngoja nipumzike. Sasa hii tunaua ndoto nyingi kwa sababu tu hiyo ya taulo za kike. Sasa hii kampeni ya Namthamini lengo lake ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anafanikiwa kwenye elimu. Unaweza kuungana na sisi kwenye maono haya kufikia watoto 10,000 na zaidi kupitia zoezi hili ambalo tunakusanya taulo za kike kwenye kampeni ya Namthamini. Leta kiasi chochote kile cha taulo za kike ambacho utakuwa umejaliwa. Nimependa watu wengine, nimependa wale watoto niliwazungumza juzi na kina Kido wameenda kuwafuata, 5SELEKT wameenda kuwafuata shuleni, watoto wa shule wamejikusanya, wakaona wao wengine kwa chochote ambacho wanapata na wao wakusanye wasaidie wenzao.
Leo na ndio walijichanga wenyewe wakaleta. Mm.
Kwa na wewe pia una nafasi ya kufanya hiki, itakuwa ndio sadaka, lakini pia utakuwa umeweka alama kwa watoto wengine wa Kitanzania.
Mm.
Mchango wako unaweza kuwasilisha ofisi zetu za East Africa TV. Sisi tuko hapa Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Ukishuka mataa, kama unatokea Mwenge unaingia kushoto, kama unatokea Bamaga unaingia kulia, unanyoka njia ya kwanza kulia unanyosha, papo ulizia ofisi ya ITV getini.
Mm. Mm.
Ukifika utapokelewa na walinzi, ndio huko East Africa hapo ushafika.
Ndo hapo shafika.
Sawa. Sasa shangazi na mjomba, dada na kaka, njooni tusaidie watoto wa kike hawa wabaki darasani. Na kama uko mbali au upo Dar es Salaam una ratiba nyingi umebanwa, unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba ambayo ni 5999900.
Mm.
Narejea tena 5999900.
Mm.
Namba ya kawaida ya kutuma mchango ni 0787 63 33 13. Jina ni East Africa Television.
Africa Television.
Ngoja nikupe na ya mamalishe.
Ndio bana, sawa.
Tulieni. Taarifa njema zimezaliwa hapa. Nikwambie tu kwamba sisi wenzako kwenye mamalishe huku, ukisoma ukiona mambo yamekuwa nini, usisahau kipaji chako.
Mhm.
Yaani hata kama unasoma afu kama unajua kupika.
Kapike.
Mimi kwa bahati sijai kuambia leo exclusive nawapa.
Mm.
Sinawaambia kila siku mnadhani siwezi kupika chapati.
Mm.
Na madhani yenu yanaweza akawa kweli au si kweli. Sitaki kuliweka moja kwa moja, ni exclusive.
Tunaweza kuwa sawa. Hutaki kutupinga.
Kwa sababu madhani yenu nadhani kwamba bado siwezi kusukuma chapati katokea mduara. Sitaki kuwapinga, lakini endeleeni kudhani.
Yeah.
Ila niwaambie mimi ni mpishi mzuri sana wa mkate.
Ah.
Kumimina sio ule wenye shape.
Kumimina ule. Shebu wewe ndio huwezi kuunda kitu ambacho kinaeleweka. Kama chapati kuunda iwe duara umeshindwa.
Mkate wewe ukikanda ukiweka unaumuka, utakapoumuka ndio hivyo hivyo.
Ndio hiyo hiyo, bali tu utafunika.
Ukiufunika una nini,
Kuna vile
Oh, napenda donuts kwa sababu kuna vifaa vya kuikata iwe mduara.
unaumuka. Inakata yenyewe unatumbukiza. Sawa. Sasa nikwambie kwa hicho kidogo ambacho we pengine unaona kidogo ambacho uko nacho kinaweza kubadili maisha yako. Wako mamalishe wenzako ambao sasa hivi ni wamiliki wa nyumba kwa sababu ya viwanja ambavyo walishinda kwenye shindano la mamalishe.
Mm.
Sasa msimu huu mwingine wa mamalishe ya Mama Mia kutoka East Africa Radio, hii time ni kwa rafiki zangu wa Dar es Salaam jijini Ilala.
Mm.
Ehe, tutakuwepo Ilala pale Kampala, uwanja wa Kampala Relini. Na huyu sasa tunamtafuta mtaalamu wa kupika maandazi yawe matamu na laini.
Ah, ndio. Mm.
Sasa huu utamu na ulaini ndo nilikuwa nafurahi sana jana pale. Kwenye ulaini ni ukandaji na mambo mengine kama hayo. Kwenye utamu pale sasa ndo una add nini?
Mm.
Wengine wanaweka vimaua, wengine wanaweka vitu vyeupe, wengine wanaweka vichocolate.
mpaka wengine wanapaka chocolate.
Sasa hapo ni wewe. Hiyo mimi sio swala langu la kukufundisha.
Mm.
Utakutana na judge, majaji wako pale wamenyooka kweli kweli, utakutana nao hapo kwenye shindano hilo la kumtafuta mkali wa kupika maandazi.
Ni wewe mwenye ndio.
Cha kufanya tarehe 25 leo Alhamisi, ni kushauri tumia siku hizi kama hauna vyombo vizuri na majalo majalo, tumia kipindi hiki kununua angalau vitu ambavyo vyenye hadhi, yani vile vya kupikia, kwa sababu haya ni mashindano, sitaki udhalilike, sawa?
Mm.
Njoo na vitu vyako vizuri vya kupikia maandazi Jumatano, yani vile vya muhimu, kidishi cha kukandia, hasa hapa nakupadesa.
Mm.
Njoo na vitu vizuri hapa nakupadesa.
Vitu vyako unavyotumiaga tamsaidia.
Njoo na vitu vya nikiendelea sana nitakupadesa, yani utashinda kiurahisi. Lakini nikwambie zawadi ni nyingi na vitu vingine ambavyo utakuja kuvitumia pia huji navyo vya msingi vile vingine tunakupa.
Wanakuletea unavipata pale unavyotumia kwenye mashindano yako.
Yaani wewe njoo tu na vitu vya kupikia, afu vinavyotumika kwenye kupika viko huku huku.
Mm.
Afu baada ya hapo unapata kiwanja, unapata mafriji, watu wanapata majiko na mazawadi mengine kede kede, watu wanaondoka na mazawadi nyie, yani unaweza ukachanganyikiwa.
Mm.
Lakini nikwambie kwamba Mama Lishe 2023 hawa ndio wadhamini, sawa?
Mm.
Ndio.
Yuko Bwana Sukari, yuko Mwendepole Company Limited, wako Chai Bora, Togabe Group of Companies, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, NBC Bank, NSSF, Kilimanjaro Drinking Water, Jaden Home Store, CRDB Bank, Unga wa Ngano Camel, Camgas, Eco Africa, Poa Supermarket pamoja na Jol Kudo, sawa? Na Jol Kudo Products pia wapo.
Ndio wapo
Mama Lishe 2023 kijasiri zaidi.
kijasiri zaidi. Sawa bwana, tupo mpaka saa 3 kamili na tupo na Elizabeth, wanafunzi bora wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kupika ni kipaji chako, unaweza kupika?
Ndio. Pika.
Naweza kupika
Vitu vyote
Hey, mswahili anaweza.
vingi.
Amna shida.
umejifunza, ulifundishwa ama ni umekuwa navyo ukiwa unavifanya?
Unajifunza kwa kuangalia, kwa ku practice.
Wow.
Kwa hiyo ndio ukiangalia watu wanapika, ukijaribu mara moja moja unaweza.
Kwa hiyo anashinda mpaka kupika, yani sijui niende wapi.
Sawa bana, ujumbe wako pia unaweza kutuma kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66, tukauona hapa tukaenda nao.
Niende wapi? Nitaka niseme kwamba mimi nilikuwa sisomi sana, nilikuwa najifunza kupika. Kumbe sasa the student pia anajua kupika.
Nikupika. Kumbe yeye anafanya vyote.
Sijui nifanyeje.
Unatumia muda gani kukaa kwenye mitandao ya kijamii? Na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unafanya nini?
Muda kama muda wa kupumzika, for instance, unapumzika, unaweza ukashika simu ukawasiliana na watu mara moja, watu tofauti tofauti. Unaweza ukatumia muda huo kusoma vitabu, vyovyote, kuna vitabu mtandaoni. Unaweza ukatumia muda huo kuwasiliana na watu, kurefresh kidogo, unaweza ukaingia Instagram kidogo ukarefresh. Yeah.
Lakini wewe mitandao ya kijamii sio
Sio kusoma umbea.
sawa, lakini sio sehemu ambayo ukikosa yani muda wote unatamani uwepo.
Hapana.
Wewe ukipumzika unaenda kupumzikia mitandaoni, sio mraibu wa
Sio mraibu.
Hapana pia.
mitandao.
Yaani sio kwamba kila nikipumzikia napumzikia mitandaoni.
Kuna muda tu umeutenga kwamba nikipata chance kidogo.
Yaani kuna muda unaweza ukajisikia tu ukaangalia. Yaani sio kwamba hey, napumzika ndio nishike simu niingie mtandaoni, hapana.
Nadhani mitandao ya kijamii ina mchango wote kwenye kufanya wanafunzi waka drop kwenye masomo,
Ni
kwenye matumizi yake.
ukitumia vibaya mtandao wa kijamii unaweza ukakuaffect vibaya, ila ukitumia vizuri, maana mtandao wa kijamii sio kwamba ni kuna umbea tu au kuna taarifa nzuri, kuna taarifa nzuri za habari, kuna taarifa nzuri za kijamii, za kimasomo.
Kwa mfano wewe ukiingia Instagram, watu gani ambao unawafuatilia? Yani kwamba ni vitu gani ambavyo sio watu, vitu gani ambavyo hivi mimi ndo nimevifollow hivi, labda ni vyakula, labda ni vitabu. Kacheka mtu wa vyakula.
Mimi sio mfuatiliaji sana
Ni mitandao.
Yani kiufupi wewe sio mtu wa mitandao.
Wow.
Tuiweke hivyo.
sana.
Sio mtu unaona? Yaani mimi naye tu huku. Yaani mpaka sasa hivi
Wewe bando likiisha
Ndio.
ni huku.
unatoka nje pale. Bando likiisha chapo inakuongeza, yani hutaki kuonekana.
Bora nsile. Nisiende Insta. Nikasoma umbea.
Sawa bana,
Wewe kuna kitu nitaka niaje au tutakuja nacho?
Tuendelee.
Ni kwamba hivi ukiwa kwenye chumba cha mtihani umewahi kumsaidia mtu labda amekwama akamwambia hapa naamini kwamba wewe uko bright, ukampa hata la ishara. Yaani hicho unafanya au kuna ile pia yani tuseme namna nzima tu tunajua kwamba kwenye mitihani sio vyote tunajua. Kuna ile ule msaada wa kibinadamu wa kiutu. Umewahi kufanya ndo unakaza kwamba langu langu mimi nafanya hapa, wewe umeujui ujui kusoma kwa mwenzako.
Yaani wale wapiga chabo unawasaidia darasani. Yaani kaliweka kwa urefu ndio hilo.
Mimi nitajui unanilenga yani.
Kina kisa yani wale wenye shingo za hivi wale.
Unanilenga.
Wakija wewe una msaada wowote au ndio yule Eliza yule wa hivi kuna alikuwa anafanya hivi yani anaandikia.
Hichi kwangu niwe best mimi tu.
Mara moja moja sio mbaya.
Wanakufuata, Eliza tusaidia hapo.
Sio mbaya.
Sasa ningesoma na wewe mimi kwa mabesti wote.
Ungesikia best kisa best tuseme.
Unaamini kwenye vinondo?
Eh?
Vinondo vile sababu vipo chapo.
Hizo chabo.
Kuelewa, naamini kwenye kuelewa zaidi. Ndio.
Sawa, habari. Naamini kwenye safari ya Eliza wazazi au walezi wako na mchango mkubwa kwenye safari ya Eliza. Okay, ili tuchukue kitu sisi wazazi, namna gani tuwatreat watoto wetu, tupe fununu. Vipi wazazi wako walikutreat from primary to graduate? Baba Sheina wa Dar es Salaam. Ya wazazi wako hajaizungumza eh? Treatment ya wazazi wako kuanzia kwenye masomo, yani walikuwa wanakutreat vipi? Ni mtu ambaye wanapangia vitu au ni wewe ndo?
Okay, kwanza pia naweza nikasema wazazi wawe wana recognize, yani mtoto akiperform hata somo moja muwe mnawa acknowledge, yani mna recognize, mnawapa pongezi yao. Unakuta mzazi anataka mwanafunzi awe wa kwanza, yani asipokuwa wa kwanza akiwa wa pili unakuta anaweza akamgombeza, ila hata kuwa wa pili imemchukua juhudi nyingi.
Apewe zawadi.
Kwa hiyo yani akifaulu somo moja leo unampongeza kwa hilo somo, kesho unampongeza, unampa moyo, unamtia moyo, unamshauri. Na pia wazazi wawe wanawasikiliza pia wanao kwa wanachohitaji. Yani sio kwamba kisa mzazi ni daktari anataka na mwanawe daktari, ila mwanae unakuta ana kipaji kingine, ana kipaji labda ana kipaji chake kingine ambacho anataka kukikuza.
Pangia hivi.
Kwa unakuta mtoto anaenda kusoma kwa ajili ya wazazi wake, unakuta hata hajali anachokisoma. Kwa wazazi wakae na watoto wao, wasikilize, washauri. Sio kwamba wasikilize tu watoto wao, maana unaweza kukuta mtoto anataka kufanya kitu ambacho hakileti maana. Pia nako inabidi mzazi umshauri kwa upole, muongee, muwe na conversation, muongee na watoto.
Msikilize.
Ndio.
Sawa, swali la mwisho kwenye upande wa ujumbe mfupi, naitwa Nakram David wa Mbeya. Ningependa kufahamu GPA yake ndogo aliyowahi kupata na vipi kuhusu competition ya wanafunzi wengine. Umewahi kufeli?
Ndio.
Nikasema ni sasa hii sababu zilikuwa ni nini? Kwanza mjibu huyo GPA ndogo uliyowahi kupata kwenye masomo yako ya chuo.
Nadhani 4.4
Ama we.
Hiyo hapo ndo alikuwa
4 points ndio
4
kuna mtu alikuwa na malengo yake.
ndogo uliyowahi kupata. Hiyo ndio ukasema nimefeli yani kwa semester moja.
nadhani kwa semester moja. Ndio.
Eliza uko.
Kilisababisha nini au uligundua ni nini kilitokea? Au ni wewe tu huko?
Unajua ilikuwa ni mwaka wa kwanza ile semester, kwa mwaka wa kwanza mzima ilikuwa ni 4.6, ila kwa mwaka wa kwanza, yani unajua mwaka wa kwanza ndio ile change of environment yani. Kwa hiyo labda I think kuadapt, kwanza kuadapt kwenye mazingira ya chuo nayo it takes time. Kwa hiyo ile change labda ndio ilifanya, na sio kwamba yani namshukuru Mungu kwa hilo, siwezi nikasema kwamba nilifeli.
Kwako wewe ni ndogo lakini
Kwa
Siwezi nikasema kwamba ni sio ndogo. Hiyo sio ndogo kwa mtu yoyote, ni kubwa.
kwa kisa angechukua tuzo nyumbani.
sijaipata hiyo.
Yeah.
Sawa na tuna
Kwa Eliza, lakini hujai kufeli eh?
Kwenye maisha yangu au ni
Kwenye shule, yani kwamba imesha kutokea huu mtihani Eliza amefeli, ipo?
ipo.
Oh, jamani, mbona naona kama maisha yako malaini.
Ipo. Kufeli kupo, ila hutakiwi kuwa discouraged na kufeli.
Sure.
Ukifeli wewe unachokifanya cha kwanza ni baada ya kugundua kwamba hili somo hapa nimeanguka, unafanya nini cha kwanza?
Unaangalia ulipokosea, unawafuata wale waliofanya vizuri, unaomba wakuelekeze ili ujue ulikosea wapi, ili usifanye hilo kosa, usirudie kosa tena. Ndio.
Bana sawa bana.
Kama nne kuna mstari kwamba yeye ndo
Sitarudia kosa.
Usirudie kosa. Sasa kosa
alikuwa.
Nimejua kote nilikokosea.
Sasa aliyefanya vizuri hapo kweli kuna aliyekuwa amempita.
utalirudia wapi sasa? Kuna pa kulirudia. Sawa bana, tunashukuru sana Eliza kwa muda wako, na una lolote la kumalizia?
Nimejua
Labda nataka kuzungumza na wanafunzi, labda nataka kuzungumza na walimu, wazazi, lolote tu la kuhitimisha.
neno lake la mwisho. Lolote tu.
Mimi napenda tu kuwashukuru wa marafiki zangu, walimu wangu, wazazi wangu, ndugu zangu.
Group lako la discussion lile wamefaulu wote?
Wote tumefaulu.
Wow. Ndege wanaofanana.
Hapo sawa.
Ndio.
Mi grupu lenye kiwa walinikata.
Sawa bwana, tunashukuru sana kwa muda wako na tukupongeze tena, na tunakuombea ubesti uendelee hata kwenye kazi.
Asante sana.
Ndio.
Amina.
Uwe besti mfanya kazi bora. Siku moja tukuone unatangazwa kwenye maeneo makubwa huko kwamba ni
Amina sana.
Amina inshallah.
mfanya kazi bora, ili
Kisa
Mbona
tuweze kujua
unaitikia kwa
nimesema amina?
kwamba sio wewe ni Eliza.
nguvu.
Akili zinaambukiza.
Na uendelee kufanikiwa.
Amina.
Nashukuru sana. Karibu tena, hii ndo nyumbani hapa.
Asante sana.
Kama jambo lolote basi karibu tuzungumze na vijana.
Si vijana wenye akili wenzako tuko hapa.
Asante sana.
Sawa bana, alikuwa ni Eliza Bartolomeo, ni mwanafunzi bora wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu, ametangazwa juzi.
Ndio bwana.
Tumezungumza naye masuala mengi sana na tumefaidi wale ambao tulikuwa tukijiuliza kwamba unakuwaje best student. Tumeelewa kwamba sio kukaza sana, lakini yupo kwenye ratiba, yani anapita kwenye mambo aliyoyapanga kufanya na anafanikiwa.
Hivi ulikuwa mgeni da au ulikuwa unaishi da?
Tunashukuru sana.
Nilikuwa naishi da.
Alikuwa anaishi Dar. Sawa.
Kumbe mazingira hayajakuchanganya.
Mazingira yalibadilika.
Mimi nilitoka mkoani ndo maana.
Hapo umepata sasa.
Sawa bwana, DJ pia anakuja kwa ajili ya burudani. Tukirejea hapo tutaagana, lakini kwa sasa tukapate burudani, tuchangamshe vichwa pia wakati tunaagana rafiki yetu Eliza.
Changamshe akili. Unazo.
Mimi nimesema vichwa, wewe ndio unasema akili, wewe unasema vichwa.
The feeling of good music.
Sitaki marafiki, siwataki ngo, sitaki wanafiki, sitaki watu feki.
I'm a big African.